Hilda Kiptoo. Mtazamaji, tuangazie taarifa hii ya kuwatua moyo, na ni kwamba serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi imetoa onyo kuhusu kile ambacho huenda kikawa janga linaloibuka la kutupa watoto sawa na msururu wa kusikitisha wa mauaji ya watoto wachanga. Katika kipindi cha miezi miwili pekee, watoto 6 wa kiume wamepatikana wakiwa wametupwa, baadhi yao wakiwa tayari wamefariki. Katika kisa cha hivi karibuni, mtoto mmoja wa kiume alipatikana akiwa hai karibu na duka moja la saluni. Suzan Waweru na taarifa hii kwa kina.
Nje ya saluni karibu na shule ya Bonanza eneo la Chuka, mtoto wa kiume alipatikana akilia kwenye kijibaridi na peke yake. Mpita njia aliyesikia kilio chake alifuatilia tukio hilo na kutoa taarifa.
Tunafeel vibaya sana nikiona mvulana akitupwa, tukijua mvulana ni kuisha wanaisha, kutafuta vijana responsible hawapatikani, si wengi, na wale wako wengine wamepotelea kwa drugs na pombe. It is unfortunate. Pengine huyu atakuwa a very senior person.
Lakini hili si tukio la pekee. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, ofisi ya watoto ya kaunti imeripoti kuwa wavulana 6 wachanga wameokotwa, wengine wakiwa tayari wamefariki wiki chache zilizopita. Sasa kaunti inahofia huenda mwenendo huu unaashiria jambo la kutisha na lenye mizizi mibaya.
Na sasa hatujui kwamba kama hii ni kitu tunaita infanticide ama ile kujaribu ku get rid of watoto. Hatujui kama ni cult, hatujui kama ni nini inaendelea, na tunauliza kindly kwa hao wengine ambao tumepata, because fortunately leo ndio tumepata ambaye ako hai, au wengine tumekuwa tukipata ambao already wameuliwa. So tunataka kujua ni watu wa kutoka around. Investigators, kindly come to our rescue, mtuambie ni watu wa hapa, ni watu wa kutoka mbali, what is going on, because it's a specific gender.
Serikali ya kaunti sasa inawasihi wakazi kutumia nambari ya simu isiyolipishwa 1513 kuripoti visa vinavyohusiana na matukio haya. Wanasema kimya kinaweza kuchochea ongezeko la visa hivi kwenye siku zijazo.
Jua Tharaka Nithi is one of the counties that is very accommodating. Sisi tunachukua watu kutoka kila mahali, wanakuja hapa wanaform communities. Kwa hivyo hamtatumia the same place kukuja kuulia watoto wetu na kutupa watoto. Kwa hivyo tutaitisha very stiff measures kuweza kujua hakuna mtoto ambaye atatupwa tena hii kaunti yetu ya Tharaka Nithi.
Kwa sasa mtoto aliyeokolewa yuko salama, lakini maswali bado yanasalia. Ni nani anayewatupa watoto hawa na kwa nini ni wavulana pekee wanaolengwa? Susan Waweru, NTV.